Naam, asante sana. Basi karibu tuchambue uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba mwigizaji wa Uingereza Idris Elba ameiambia BBC kwamba atahamia Afrika ndani ya mwongo mmoja ujao, ikiwa ni sehemu ya mipango yake ya kusaidia tasnia ya filamu katika bara hili la Afrika. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 52 ana mpango wa kujenga studio ya filamu katika visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania pamoja na studio nyingine katika mji mkuu wa Ghana pale Accra. Mzaliwa wa London, Elba ambaye mama yake anatoka Ghana na baba yake anatokea Sierra Leone, ana mahusiano makubwa kabisa na Afrika. Anataka kutumia uwezo wake ili kuunga mkono biashara ya filamu ambayo inaendelea kukua, kwani anasema ni muhimu Waafrika wapate kusimulia hadithi zao wenyewe. Kwa hakika kabisa nafikiria kuhamia hapa, anasema sio tu kufikiria, nitahamia kabisa, alisema katika mahojiano kando katika mkutano wa tasnia ya filamu huko Accra, Ghana. Nafikiri nitahamia katika miaka 5 ijayo au 10, Mungu akipenda. Niko hapa ili kukuza tasnia ya filamu. Huo ni mchakato wa miaka 10. Sitaweza kufanya hivyo nikiwa ng'ambo, napaswa kuwa ndani kabisa ya ardhi hii. Wanasema kwamba nitaishi Accra na nitaishi Freetown katika mji wa Sierra Leone na nitaishi Zanzibar. Nitajaribu kwenda kule ambako wanasimulia hadithi. Hilo ni muhimu sana. Lengo moja alilonalo ni siku moja kutengeneza filamu katika studio yake katika mji wa Accra. Wanasema Elba ambaye aliigiza kama kiongozi wa Afrika Kusini ambaye alipinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela katika filamu ya Long Walk of Freedom ya mwaka wa 2013, anaamini ni muhimu kwa Waafrika kuwa watu muhimu katika mchakato wa kutengeneza filamu, iwe mbele ya kamera au nyuma ya kamera, na pia katika ufadhili pamoja na usambazaji, uuzaji pamoja na kuonyesha filamu hiyo. Anaamini kama vile watazamaji wa filamu ulimwenguni kote wanavyojua tofauti kati ya mji wa Marekani wa New York pamoja na Los Angeles bila ya kuwahi kuitembelea, siku moja watakuwa na uelewa mzuri zaidi katika bara la Afrika. Ukitazama filamu yoyote au kitu chochote ambacho kinahusiana na Afrika, utakachokiona ni kiwewe, jinsi tulivyokuwa watumwa, jinsi tulivyotawaliwa na vita, lakini utakapokuja Afrika utagundua kwamba sio kweli kabisa. Kwa hivyo basi ni muhimu sana tuwe na hadhi au tuwe na hadithi yetu wenyewe juu ya mila zetu, utamaduni wetu, lugha zetu, pamoja na tofauti kati ya lugha moja na nyingine ulimwenguni hauji hilo. Huku Nollywood ya Nigeria ikizalisha mamia ya filamu kwa mwaka, ni tasnia yenye mafanikio makubwa katika nchi hiyo. Pia kuna utamaduni haswa katika nchi za Afrika ambazo zinazungumza Kifaransa na kutengeneza filamu zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Elba hapo awali alitambua uwepo wa vipaji katika tasnia ya filamu katika bara la Afrika, lakini akasema kwamba anakosekana na kunakosekana vifaa. Hapo awali alitambua uwepo wa vipaji katika tasnia ya Afrika katika bara hili, lakini akasema kwamba kunakosekana vifaa. Ripoti ya mwaka wa 2022 ya UNESCO pia iligusia jambo hilo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Utamaduni lilisema licha ya ukuaji mkubwa katika uzalishaji wa filamu, biashara ya utengenezaji filamu katika bara zima inatazamiwa na masuala kama vile uharamia, mafunzo duni pamoja na ukosefu wa taasisi rasmi za filamu. Elba anaamini kuwa njia sahihi ya usitishwaji katika serikali zilizo tayari kuunda mazingira wezeshi, mzunguko mzuri unaweza kuanzishwa. Bwana Elba ambaye ni maarufu sana katika umahiri wake wa kucheza filamu za Hollywood alizuru nchini Tanzania pamoja yeye na mkewe. Walizuru katika mbuga za wanyama ya Serengeti mkoani Mara ambayo ni maarufu sana kwa watalii pamoja na wanyama pori. Mkewe Elba alituma picha za wawili hao katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ambapo aliwashukuru waongozaji pamoja na matembezi yao katika mbuga hiyo. Wawili hao walifunga pingu za maisha katika sherehe ya kukata na shoka ambayo ilifanyika mjini Marrakech nchini Morocco mwezi wa Aprili 2019 kulingana na jarida la Variety la Uingereza. Idris Elba, mzaliwa wa Uingereza na mchezaji, mzalishaji na mwongozaji filamu, Mwanamuziki, DJ pamoja na mwimbaji wa muziki wa kufokofoko yani rap, anafahamika zaidi kwa uongozaji wake katika nafasi mbalimbali za vipindi vya televisheni. Elba ambaye ana asili ya Ghana pamoja na Sierra Leone aliteuliwa kuwa ni mshindi wa vipindi katika Stringer Bell katika msululu wa HBO na katika kipindi cha BBC cha One of the Lander. Aliteuliwa pia mara 4 kuwa katika tuzo ya Golden Globe Award kwa kuwa ni mwigizaji bora wa misululu mifupi ya filamu ambapo alishinda mara moja na aliteuliwa mara 5 kuwa mshindi wa Emmy Award. Huku Nollywood ya Nigeria ikizalisha mamia ya filamu kwa mwaka, ni tasnia yenye mafanikio makubwa katika nchi hiyo. Pia kuna utamaduni haswa katika nchi za Afrika ambazo zinazungumza Kifaransa na kutengeneza filamu zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Elba hapo awali alitambua uwepo wa vipaji katika tasnia ya filamu katika bara la Afrika, lakini akasema kwamba anakosekana na kunakosekana vifaa. Hapo awali alitambua uwepo wa vipaji katika tasnia ya Afrika katika bara hili, lakini akasema kwamba kunakosekana vifaa. Ripoti ya mwaka wa 2022 ya UNESCO pia iligusia jambo hilo. Shirika la Umoja wa Mataifa la Utamaduni lilisema licha ya ukuaji mkubwa katika uzalishaji wa filamu, biashara ya utengenezaji filamu katika bara zima inatazamiwa na masuala kama vile uharamia, mafunzo duni pamoja na ukosefu wa taasisi rasmi za filamu. Elba anaamini kuwa njia sahihi ya usitishwaji katika serikali zilizo tayari kuunda mazingira wezeshi, mzunguko mzuri unaweza kuanzishwa. Bwana Elba ambaye ni maarufu sana katika umahiri wake wa kucheza filamu za Hollywood alizuru nchini Tanzania pamoja yeye na mkewe. Walizuru katika mbuga za wanyama ya Serengeti mkoani Mara ambayo ni maarufu sana kwa watalii pamoja na wanyama pori. Mkewe Elba alituma picha za wawili hao katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ambapo aliwashukuru waongozaji pamoja na matembezi yao katika mbuga hiyo. Wawili hao walifunga pingu za maisha katika sherehe ya kukata na shoka ambayo ilifanyika mjini Marrakech nchini Morocco mwezi wa Aprili 2019 kulingana na jarida la Variety la Uingereza. Idris Elba, mzaliwa wa Uingereza na mchezaji, mzalishaji na mwongozaji filamu, mwanamuziki, DJ pamoja na mwimbaji wa muziki wa kufokofoko yani rap, anafahamika zaidi kwa uongozaji wake katika nafasi mbalimbali za vipindi vya televisheni. Elba ambaye ana asili ya Ghana pamoja na Sierra Leone aliteuliwa kuwa ni mshindi wa vipindi katika Stringer Bell katika msululu wa HBO na katika kipindi cha BBC cha One of the Lander. Aliteuliwa pia mara 4 kuwa katika tuzo ya Golden Globe Award kwa kuwa ni mwigizaji bora wa misululu mifupi ya filamu ambapo alishinda mara moja na aliteuliwa mara 5 kuwa mshindi wa Emmy Award.